Ndugu zangu nyote mnao mwabudu Mungu aliyetuumba kwa mfano wake na kwa sura yake, nami ni ndugu yenu Tusubisigwe Lwitiko Mtafya toka Ihanda Mbozi, Songwe. Ndugu zangu, msinichukie, maana kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake. Ndugu zangu, nimefundisha sana ile Ufunuo 22 na ule mstari wa 18 na wa 19. Mara nyingi nimefundisha kwamba soma sana, soma sana hiyo mistari miwili uielewe, uielewe ndugu. Nimefundisha mara nyingi kwamba maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo ni maneno ya Yesu, kama anavyosema katika ile Mathayo 7:26. Anasema kila ayasikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu. Nimefundisha kwamba maneno anayoyasema yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya, kuto kuyafanya yote huko ni kupenda giza, ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana, bali kuyafanya yote huko ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende, ajidhihirishe kwako. Nimesema maneno hayo ndo amri zake Yesu. Hayo maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, hayo ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Nisikilize sana, mtu wa Mungu. Tena nimefundisha kwamba Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, bali alikuumba wewe mwanadamu, mtu wake. Mtu wake wewe unapaswa kuijua kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya kwamba ni ipi na ikoje. Kazi ya Mungu nimefundisha kwamba ipo moja tu. Kazi ya Mungu inayokupasa kuifanya wewe mtu wake ipo moja tu, nayo ni hii: kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yote huko ndo kutumika, huko ndo kufanya kazi ya Mungu. Bila kuyafanya yote huko ni kupotea, huko ni kupenda giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende na kujidhihirisha kwako. Kuyafanya yote ni kumwamini mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Mwana ni Yesu. Kuyafanya yote ndo kumsikia Yesu, ndo kumwamini mwana. Mwana ni Yesu. Nisikilize wewe ambaye utabahatika kusikiliza kipindi hiki. Mungu akusaidie. Niseme kwamba, niwaambie kwamba Hawa wachungaji, niwaambie ninyi wachungaji munaotaka kuniua, munataka kuniua isivyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Mungu amewaongezea mapigo kwa kutaka kuniua kusikoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Nisikilize sana ninyi wachungaji, mjijue jinsi mlivyoondolewa uzima, ni wafu hapo mlipo, kwa kuto kuniombea kama ilivyoandikwa kwamba wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowauzi. Ninyi wachungaji mnaotaka kuniua hamuniombei. Kwa hiyo mumeliondoa hilo, na Mungu amewaondolea sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa umo. Hapo mlipo ni wafu, hapo mlipo ni wafu, lakini hamjazikwa. Siku ya kuzikwa, ile ya kutupwa jehanamu, mnaweza kusoma Ufunuo 20 na ule mstari wa 15. Hiyo siku mtatupwa jehanamu. Ijapokuwa mnaendelea mnadhani tupo tunafanya kazi ya Mungu. Hapana, wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndo mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Ninyi wachungaji, hebu soma hiyo Petro wa kwanza sura ya 2 anzia mstari wa 5 na kuendelea, mjijue kwamba hapo mlipo ni wafu, na siku ya hukumu mtatupwa jehanamu, kisa kuto kuniombea. Na uwaye yote unayenichukia kwa sababu ya kinywa changu kinapoyatamka hayo, umenichukia wewe, umeharibu hekalu la Mungu na Mungu amesha kuharibu. Maana kila amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua muuaji hana uzima wa milele ukikaa ndani yake, na uzima wa milele ni Yesu. Unayenichukia huko huko moyoni ajuwako Mungu, umeharibu hekalu la Mungu na Mungu amesha kuharibu. Naomba mnipate ninyi nyote ambao mnaweza mkawa mnanichukia huko huko moyoni ajuwako Mungu, mjijue kwamba hapo huko kunichukia moyoni mumeharibu hekalu la Mungu na Mungu ameshawaharibu ninyi nyote. Ndugu zangu, nisikilize. Huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwaokoa watu wake wanaozani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Maana kuyafanya yasiyoandikwa humo ni kuyaongeza. Ndio ninakuja sasa huo mstari wa 18 wa Ufunuo 22 ambapo mwandishi Yohana anasema, namshuhudia kila mtu, wewe ni mtu, maneno ya unabii wa kitabu hiki. Anaposema maneno ya kitabu hiki anamsema Yesu. Yesu ndio kitabu, kama nilivyofundisha kwamba maneno yote yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya ni maneno ya Yesu, ni amri za Yesu, ni sauti ya Yesu, ni unabii wake Yesu aliye kitabu. Kuto kuyafanya yote ni kupenda giza, ni kupotea, ni kuto kumwamini mwana, bali kuyafanya yote ndio kutii, na uko kutii ndio kujali wokovu hata upate kupona. Kuto kuyafanya yote ni kuto kutii, na huko kuto kutii ndo kuto kujali wokovu hata usiweze kupona. Utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Wokovu mkuu ni Yesu.
Kuyafanya yote ndio kutii, na huko kutii ndio kujali wokovu, hata upate kupona. Wokovu ni Yesu. Naomba unipate wewe utakayebahatika kusikiliza kipindi hiki. Mungu anataka kukuokoa, ni Mwokozi peke yake. Lakini kama huyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kama huyafanyi yote, umependa giza kuliko nuru, na Yesu ndo nuru iliyokuja ulimwenguni. Mungu akusaidie wewe askofu au mchungaji. Hilo jina kuitwa askofu umepewa na wanadamu, hilo ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu kuitwa askofu, lakini wewe ni mtu wa Mungu. Hata kama wewe ni mchungaji, hilo jina kuitwa mchungaji sio jina la kwako, ni jina la cheo hicho cha uchungaji ulichopewa na wanadamu. Lakini wewe ni mtu wa Mungu. Unapaswa kumtumikia Mungu kwa kuwa umeujua utumishi wa kumtumikia Mungu kwamba ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yote, huko ndo kutumika, huo ndo utumishi wa kumtumikia Mungu, kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale, huko ni kuyaongeza, kwani hayo hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Ni kuyaongeza na Mungu kukuongezea mapigo. Kuyafanya yote ndo usafi wa moyo, kwani utamuona Mungu. Kuyafanya yote ndo kumwamini Mwana, hata usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni Yesu. Mungu akusaidie. Kuyafanya yote ndo kumwamini Mwana, kuyafanya yote ndo kumpenda Yesu, hata naye akupende. Nisikilize, hilo jina la askofu umepewa jina hilo kwa ajili ya cheo ulichopewa na wanadamu. Nimesema kwamba wewe kama ni askofu, lakini tunza sana ujijue kwamba wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu, na utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale ni kuyaongeza, na kuyaongeza ndio Mungu amekuongezea mapigo. Ndio nimesema kwamba kwenu wachungaji, huo uchungaji ni cheo mulichopewa na wanadamu, lakini ninyi nyote ni watu wa Mungu, mnapaswa kumtumikia Mungu peke yake. Utumishi wa kumtumikia Mungu peke yake ndio kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Kuyafanya ya Agano la Kale ni kuyaongeza, ndio Mungu amewaongezea mapigo. Nisikilize sana hapo. Huu ni wakati wa Mungu umewadia wa kuwaokoa watu wake ambao wanadhani kuwa wameokolewa, kumbe walishaondolewa uzima, ni wafu, kisa kuto kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu. Mungu awasaidie, Mungu awasaidie. Achana na hicho cheo, achana na utaratibu wa dhehebu lako. Mungu hakuumba dhehebu, Mungu hakuumba dini, Mungu alikuumba wewe mtu wake. Mungu hawezi kuokoa dini, hawezi kuokoa dhehebu, ila anakuokoa wewe. Achana na utaratibu wa dhehebu. Dhehebu lingine wanawafundisha washirika wao, wanasema sisi katika dhehebu letu Washirika wajane, huyo mchungaji ana washirika wajane, ana washirika yatima kwa utaratibu wa dhehebu, sio utaratibu aliofanya Yesu pale msalabani. Hapana, utaratibu ulio nje ambao ni utaratibu wa dhehebu. Wanawaambia, huyo mchungaji anawaambia washirika wajane, washirika yatima, hao ndio washirika wa huyo mchungaji. Anawaambia, anasema kila mwisho wa mwezi wajane ninyi na yatima ninyi mtakuwa mnanipatia sadaka ya upendo kila mwisho wa mwezi. Huyo mchungaji washirika wake ni wajane na yatima. Hawa wajane ndo wanaambiwa hivyo. Hawa wajane wanamlipa kila mwisho wa mwezi sadaka, wameita kwamba ni sadaka ya upendo. Ndo hao wajane na yatima wanatoa sadaka kumpatia huyo mchungaji aliyepewa hicho cheo na wanadamu cha uchungaji. Anawapatia hayo maagizo: mshirika, mjane, yatima, wewe utakuwa unatoa kila mwisho wa mwezi, unanitolea mimi mchungaji wako sadaka ya upendo. Ukikosa mwezi huu kutoa, mwezi unaokuja utatozwa mara mbili. Mjane na yatima, hao ndo washirika wa huyo mchungaji. Akionekana mjane analalamika kwamba haya hayajaandikwa katika vitabu vya Agano Jipya kufanya hivi, anafukuzwa. Anasema wewe unapingana na utaratibu wa dhehebu letu. Nawaambia kwamba utaratibu wa dhehebu waacha. Mungu hakuja kuokoa utaratibu wa dhehebu, amekuja kukuokoa wewe mchungaji, kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya huko ni kuyaongeza na kuongezewa. Hapo mchungaji wewe umeongezewa mapigo kwa kuwatoza wajane na yatima kila mwisho wa mwezi, kukupatia sadaka. Akikosa mwezi huu, mwezi ujao atalipa, utamtoza mara mbili, kwa sababu mwezi uliopita hakukulipa, hakukupatia. Umepotea. Huo utaratibu wa dhehebu hilo, kama ndo huo dhehebu lote, nyote mumeongezewa mapigo kwa kuyafanya yasiyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Maana katika kitabu cha Agano Jipya, Yakobo 1:27, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu ni kwenda kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kama wewe ndo uwezi, ndo hao yatima unawatoza, we umepotea, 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 umepotea kwa ajili ya utaratibu wa dhehebu hili. Ninyi nyote, dhehebu lote mmepotea kwa kuwatoza yatima na wajane, ila hamwendi kuwatazama yatima na wajane katika ziki yao na kujilinda ninyi wenyewe. Mungu awasaidie sana. Hii imeandikwa katika kitabu cha Agano Jipya, Yakobo 1:27. Mungu wa huruma anataka kuokoa. Hakuna dhehebu takatifu, hakuna dini takatifu, ila utakatifu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu.
Kuyafanya yaliyoandikwa katika vitabu. Jamani, nimefundisha ndugu zangu, nimefundisha, nimesema unaposoma vitabu vya Agano la Kale kuanzia Mwanzo hadi Malaki, soma tu, wala usi unayafanya kama ulivyoyasoma, wala usi unayafundisha. Ndio imefika sasa watu walivyopotea, wanawafundisha watu maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano la Kale. Ndio na ninyi wachungaji mnaotaka kuniua, mmesoma katika vitabu vya Agano la Kale, mmekuta Daudi aliua. Ndio na ninyi mnataka kuniua, ni kwa sababu mlisoma hivyo vitabu vya Agano la Kale ambavyo nimewaambia kwamba soma tu, wala unayafanya yale uliyoyasoma katika vitabu vya Agano la Kale. Sasa ninyi mnaotaka kuniua, mnataka kuniua kwa sababu mmesoma, mmekuta Daudi aliua. Ndio na ninyi wa Agano Jipya mnataka kuniua. Ndio Mungu sasa amewaongezea mapigo tena, hamuniombei, mumeliondoa, na Mungu amewaondolea sehemu zenu katika mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa humo. Nimewaambia kwamba mti wa uzima ni Yesu, uzima ni Yesu, mji mtakatifu ni kanisa, kanisa ni mwili wa Kristo, Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Naomba unipate mchungaji, hilo jina sio la kwako kuitwa mchungaji, umepewa hilo jina, ni la cheo hicho ulichopewa. Wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kutumika kumfanyia Mungu, kufanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya. Huko ndo kutumika, na huo ndo utumishi. Kuyafanya yote ndo kuisikia sauti ya mwana wa Mungu hata uwe hai. Nisikilize, nisikilize. Unasema mimi ni askofu. Askofu sio jina la kwako, ni jina la cheo ulichopewa na wanadamu. Wewe ni mtu wa Mungu, unapaswa kumtumikia Mungu peke yake. Na utumishi nimefundisha, utumishi wa kumtumikia Mungu ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, maana hayo ndio maneno ya Yesu, ndio amri za Yesu, ndio sauti ya Yesu, ndio unabii wake Yesu aliye kitabu. Naomba unipate, unipate hapo. Imempendeza Mungu kutumia kinywa changu kwa wakati uliokusudiwa na yeye. Ninaomba unipate hapo. Wachungaji nyote, kufuata utaratibu wa hilo dhehebu, mmepotea ninyi nyote, mmepotea tena ni wafu. Siku ya hukumu ndio kuzikwa kwenu. Ndio nasema kwamba kwa sasa ninyi nyote wachungaji mnaotumia utaratibu wa kwenu nje na utaratibu mpya aliyofanya Yesu pale msalabani, siku ya hukumu mtatupwa jehanamu nyote wenye utaratibu huo. Nimewaambia kwamba kutupwa kwenu jehanamu, usome Ufunuo 20 ule mstari wa 15. Huko ndo kuzikwa kwenu. Hivi hata kama mnajenga majengo ya kukutania, mnadhani tupo tunafanya kazi ya Mungu? Hapana, kazi ya Mungu wafu hawafanyi, ila wanasubiria kuzikwa ile siku ya hukumu, kule kutupwa jehanamu. Kazi yoyote unayoifanya, hata kama mnafanya mikutano mnadhani tunafanya ni kazi ya Mungu, hata kama mnajenga majukwaa mnadhani tupo tuna, hapana, ninyi nyote ni wafu. Wafu hawafanyi kazi ya Mungu. Wanaoifanya kazi ya Mungu, walioisikia sauti ya mwana wa Mungu na kuwa hai, hao ndio mawe yaliyo hai ya kujengwa nyumba ya Roho, ukuhani mtakatifu. Enyi wachungaji, soma hiyo Petro wa kwanza sura ya 2 anzia mstari wa 5 na kuendelea. Mjijue kwamba hapo mlipo siku ya hukumu mtatupwa. Hayo majina ya uchungaji mmepewa kwa ajili ya vyeo mlivyopewa na wanadamu, lakini ninyi ni watu wa Mungu, inawapasa kuifanya kazi ya Mungu, na kazi ya Mungu ndo hii, kuyafanya yote maneno ya Yesu kuanzia Mathayo hadi Ufunuo, kuyafanya yote. Huko ndo kutii. Kuto Kuyafanya yote sio kutii. Kuyafanya yote ndo kutii, hata upate kupona ndo kutii, ndo kujali wokovu. Wokovu ni Yesu. Nimefundisha mara nyingi, nisikieni watu wa Mungu, nisikieni, nisikieni. Kama hamuyafanyi yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, mmepotea, ni wafu hapo mlipo. Siku ya hukumu mutatumwa, mutatupwa, maaskofu wote watatupwa, maana hayo majina ni majina ya vyeo walivyopewa na wanadamu, lakini ni watu wa Mungu. Inawapasa kuifanya kazi moja ya Mungu iliyo moja, kama yeye ni mmoja. Kazi ya Mungu ya kumtumikia wewe kama wewe ipo moja tu, ni kuyafanya yote maneno yaliyoandikwa katika vitabu vya Agano Jipya tu, agano alilolifanya yeye Yesu pale msalabani. Achana na utaratibu wa dhehebu, achana na utaratibu wa dini. Mungu akusaidie utakayenisikiliza, jijue. Mungu akusaidie. Nitafurahi kama kipindi hiki umekisoma, umenisikia. Jikwamue, ujijue hapo kwamba ni mfu, na siku ya hukumu utatupwa jehanamu. Niende kutaja namba ya simu yangu. Kama unataka kuuliza uniulize, kwako nipigia simu 0753 96 91 99. Nipigie. Niende kumshukuru aliyeruhusu siku ya leo. Sante Baba, nakushukuru Muumba wangu, mlezi, mchungaji mwema, na kuinua, nasema asante Mungu uliyeshika uhai wangu mkononi mwako. Haleluya, ninakuinua Mungu, asante. Tarehe hii ilijuliwa mapema na wewe tangu sijaumbiwa tumboni mwa mamangu, ulijua kwamba tarehe ya siku ya leo utakitumia kinywa changu. Si uliniumba, umenijulia yote yaliyo mbele katika maisha yangu niendako. Baba, asante, ninakushukuru. Umenena kadiri ulivyokusudia. Nani apinge? Wewe ukitaka kunena unanena, wewe ukitaka kuponya unaponya, ukitaka kuokoa unaokoa. Nani upinge wokovu? Wewe peke yako unatosha Mungu kuokoa. Ninakushukuru, ninakushukuru kwa upendo wako, kwa neema yako Yesu Kristo mwenye haki, Mungu wa kushangaza, Mungu wa matendo makubwa, mwema. Asante Baba yangu kwa sababu wewe ndiwe unayestahili kutolewa shukurani za dhati toka rohoni. Asante Baba yangu, ninakushukuru, ninakuinua. Umetoa kibali na ruhusu na ruhusa niwepo, ukitumie kinywa changu kama unavyotaka. Hajaonekana mpinzani wako kupinga, usikitumie kinywa changu. Huna mpinzani Mungu, huna mpinzani kama wafalume wa dunia walivyo na wapinzani, lakini wewe umejitosheleza kwa kila jambo, maana ni wewe uliye Alfa Omega, wa kwanza na wa mwisho. Asante, ninakushukuru. Asante Mungu wangu kwa kuwa umesikia. Oh, katika jina lako Yesu Kristo tulilopewa kuokolewa kwa Roho. Amen.